Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amewaongoza mamia ya wakazi wa Dar es Salaam, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na viongozi mbalimbali katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mashujaa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Wakati wa maadhimisho hayo, Rais Kikwete ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania ameweka mkuki na ngao katika mnara wa mashujaa uliopo katika viwanja hivyo, ambapo mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange ameweka sime ikiwa ni kumbukumbu ya kuwakumbuka mashujaa hao. Shughuli nyingine zilizofanyika katika kilele cha maadhimisho hayo ni dua ambazo zilisomwa na viongozi mbalimbali wa dini hapa nchini.
Mola wetu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo pia. Leo ni siku muhimu sana kwa Watanzania, siku ya kumbukumbu ya mashujaa wa taifa letu.
Wajalie mwanga wa milele mashujaa wetu ambao leo tunawakumbuka kwa namna ya pekee. Walikubali kumwaga damu yao kwa ajili ya kuipenda nchi yao ya Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya bandari nchini Tanzania TPA leo imepeleka mapendekezo ya kuongeza tozo mbalimbali katika vyombo vya majini vinavyoingiza na kufanya shughuli mbalimbali katika bandari ya Dar es Salaam. Katika pendekezo hilo, mamlaka ya bandari imeomba mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini SUMATRA kupitia pendekezo lao hilo, ikiwa ni nia ya kuboresha huduma za bandari, ambapo pamoja na hayo kitengo kinachohusika na mtumiaji cha SUMATRA kimeeleza kuwa bado ombi hilo halijawashawishi.
Haya mapendekezo ambayo tumeyaleta SUMATRA na kuwaomba wayafikirie na kwa kweli watupe ruhusa kuendelea nayo, ni mapendekezo ambayo ni tozo ambazo zitakuwa shindani. Kwa hiyo kwa maana hiyo hizi tozo ambazo tumezipendekeza hazitazifanya bandari zetu kuonekana kwamba ni ya ghali zaidi.
Kinacho govern market, soko, si kipindi, ila ni mapato unayopata kutokana na tozo fulani, si muda. Unaweza kana ukatoa hiyo tozo kwa miaka 25 lakini bado unaendelea kupata faida. Inawezekana leo ukaleta matozo baada ya mwaka mmoja zisiwe na zinakuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo tulichoangalia pale si kwamba itashindwa kupata au kupata faida, hapana, kwa sababu hajatuonyesha kwamba kutokana na hizi kodi anazotoza leo tusipomruhusu atapata hasara. Na hiyo utaipataje? Sisi kama watumiaji lazima tuangalie hesabu zake.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha kutetea watumiaji Tanzania TCSA ikishirikiana na New Brand Invest limesema kuwa linaadhimia kutoa elimu juu ya matumizi ya fedha kutokana na jamii kubwa ya Watanzania hasa wafanyabiashara ndogo ndogo kuendelea kuwa duni kwa kukosa elimu juu ya masuala mbalimbali ya usuyo wa matumizi ya fedha. Elimu hiyo pia inawalenga wafanyabiashara wa chini na watu wote ambao huingizwa katika vishawishi vya kuchukua mikopo katika taasisi mbalimbali za fedha bila kuwa na elimu ya kutosha ya matumizi ya fedha hizo.
Mimi ni mtoa ushauri wa masuala ya fedha. Kwa kushirikiana na New Brand Limited tumeandaa maadhimisho ya wiki ya elimu ya fedha ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 Oktoba katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Nia na madhumuni hasa ya kuandaa wiki hii ya fedha ni baada ya kufanya utafiti tukagundua kwamba wateja wengi katika taasisi za fedha hawafahamu haki zao pindi wanapoenda kuchukua mikopo ama wanapoenda kuchukua huduma zozote katika kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo baada ya kufanya ule utafiti tukagundua kwamba wananchi wana mahitaji hasa ya kufundishwa elimu ya fedha na vile vile kuzifahamu haki zao, kwa sababu tumekuwa tukipokea malalamiko mengi. Mteja anachukua mkopo, anashindwa kurejesha, ajui sehemu gani akimbilie ili aweze kupata haki yake. Sawa. Kwa hiyo basi kwa kutumia wiki hii ya elimu ya fedha tumeanza kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ili waweze kutufikishia ujumbe kwa wahusika. Baada ya hapo tutakuwa na maandalizi ya kama road show, seminar na kwa wananchi pamoja na makongamano kwa kutumia wasanii ili kuweza kufikisha hii elimu ya fedha kwa wahusika wakuu ambao ni watu wenye kipato cha chini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.